Look here.
Yusufu siku moja alikutana na mke wa bosi wake.
One day Joseph, he made the what his boss, and the wife of his boss
Na huyo mke wa bosi wake alikuwa anataka kulala na Yusufu.
wanted to sleep with Joseph.
Yusufu akasema, siwezi kufanya uovu huu nikamkosa Mungu wangu.
And Joseph said, I cannot do this evil and miss my God.
Siwezi.
I can't.
Sikuangalii wewe mama.
I'm not looking at you.
Naangalia Mungu wangu.
I am looking at my God.
Moyo wangu kwa Mungu.
My heart to God.
Sema amen.
Say amen.
Sasa siwezi.
He said, I can't.
Akasingiziwa amebaka.
And they told him that he raped.
Akapelekwa gerezani.
And they took him to the prison.
Akiwa amefungiwa gerezani, Bwana alikuwa naye gerezani.
And while he was behind bars, the Lord was with him.
Yes.
Bwana akatoka naye gerezani.
And the Lord came out with him in the prison.
Bwana akaenda naye ikulu.
And God went with him to the
Yes.
Bwana akamfanya waziri mkuu.
state house. And God made him a prime
Yes.
Bwana akamfanya mkuu mbele ya nchi.
minister.
Yes.
And the Lord made him great.
Hata wale waliokuwa kinyume naye, wale waliowapoteza, walimfuata wakiwa chini yake.
Even though were against him, those who lost him, they followed him under him.
Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Acha vitu na watu vikufuate vikiwa chini yako, sio vikiwa juu yako.
Let things and people follow you while they are under you, not when they are above you.
Vikikufuata vinakuwa chini yako, ukivifuata unakuwa chini yake.
If they follow you, they come. If you follow them, you become under them.
Yes.
Vitakufuataje?
How will they follow you?
Watakufuataje?
How will they come to
Yeah.
Wakina Potifa
you? The Potiphar.
Yes.
vitakufuataje?
How will they come to you?
Vyeo, nafasi kubwa zitakufuata vipi?
Titles, big position. How will they come to you?
Yes. Mwanzo 39 mstari wa 6.
Genesis 39 from verse 6.
Soma.
Akayaacha yote, yani Potifa, akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Aha.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Aha.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani.
Kamtamani.
Akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami.
Ndio. Lala nami.
Lakini akakataa.
Kataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Ndio. Ndio.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni wewe umkewe.
Ndio. Wewe. Aha.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Ndio.
Akawa Mungu.
Nimkose nani? Kukata hiyo habari, yule mama
Yes. Yes.
That woman
akaamua kumbaka Yusufu
Yes.
decided to rape Joseph. When he went in that room,
chumbani. Yusufu akamwachia nguo mkononi,
Yes.
and Joseph lifted his clothes to her
akatoka nje.
Yes.
hands and he went out.
Sema amen. Maana alimwambia ukipiga kelele, usipolala na mimi, nitawaambia watu ananibaka.
Say amen. Because she told him, if you make noise and don't sleep with me, I will tell people that you are raping
Yes.
Soma pale.
me.
11. Ikawa siku moja aliingia nyumbani kwake atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
Ha? Ndio.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami.
Aha. Lala na. Ah.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Aha. Ndio.
Ikawa alipoona kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake na amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka.
Aha. Ah. Ah. Kwa kukata hapo akaonekana amebaka.
Yes.
Kitu gani kilifanyika? Yule mama alimwambia kabisa, usipolala na mimi na kusingizia.
That woman told him, if you don't go with bed with me, I will tell people.
Yes.
Yusufu akasema, bora watu wasinielewe,
And Joseph said, better people you don't understand
Yes.
lakini Mungu wa mbinguni anielewe.
me, but my heaven God to understand me.
Yes.